Nimelelewa kwa Waluya. Na Waluya walikuwa wanaabudu Raila Amolo Odinga. Ndio kwa sababu sasa hivi Waluya wameenda wakakaa chini.
Lazima aabudiwe. Kwani nataka tuabudu nani?
Wawe nyamaza hapo nikiongea. Mimi nilikukataza jana tutakosana naye, tafadhali usiku manane. Sitaki tukosane. Wewe endelea. Acha niongee. Haya.
Nyuma nyuma kidogo.
Waluya walikuwa wanaabudu Raila Amolo Odinga. Lakini sasa wamekuja kupata Raila alikuwa wanaabudu Raila, ikifika siku ya kuenda kupata nyama, Raila anaenda peke yake anawacha Waluya kwa mataa. Waluya wakakuja wakasema huyu mzee anatutumianga vibaya. Wakaamua saa hii tafadhali watu wafuate huyo anatembea mwenye mnaita ni Muganda, kushinda kufuata Mluya original na kuna kitu wanawaletea. Mimi nataka niwaulize, mnasema Mudavadi akuwe kingpin ya Waluya. Mudavadi mwenyewe Raila Amolo Odinga bado anamchapa bila condom kwake. Anachukua DMC na anachukua MP. Ana mnasema mtu kama huyu akuwe kingpin ya Waluya. Mtu mwenye hawezi produce hata nini mbunge. Hata Wetangula anamshinda. Wetangula ndio hiyo bibi anampiga, lakini anaweza produce MP na ana produce MCA. Mtu mwenyewe alichukua chama yake akapeleka kwa UDA. Wetangula nani mjanja akupeleka, yeye hana chama saa hii. Sasa hii ni mtu wa UDA. Mimi nataka niwaambie Wakenya, sisi hata mkuje msifu hapa William Samoei Ruto. 2027 slogan yetu ni kusema William Samoei Ruto must go. William Samoei Ruto hata achukue Oburu akwe running mate wake, babangu amuke. Hakuna siku tutapigia William Samoei Ruto kura. Tafadhali Wajaluo wa Siaya mpigie, sisi Wajaluo wa Homa Bay na Wajaluo wa Kisumu na nini inaitwaje Migori, tupigie mtu mwingine. Na mimi nataka niambie Natembeya, chukua Jimmy Wanjigi, mshikane na yeye, mkishashikana na yeye tupeleke hizi mikora nyumbani. William Samoei ameenda kukopa pesa, nyinyi mteseke hapa mkilipa. Unapata mwalimu anakuja hapa na slippers ya tubo, anasema William Samoei Ruto atafanya maendeleo. William Samoei Ruto kutoka aingie kuongozi ni miaka 3 naelekea miaka 4, amefanya nini? Hata barabara kutoka tu hapa hadi pale kwa ule mama anauza uji hajaitengeneza. Kazi yake ni kusimama kwa magari kikampeni, alafu unakuja unatudanganya hapa. Mimi nikimalizia, tafadhali naomba tu dakika moja moja. Kuna marafiki wetu Warigijua wamekuja hapa, waongee tu dakika moja moja kwa sababu ya masaa, tafadhali.
Unataka ushikie hii.
Haya. Muongee, kesho mtarudi. Haya.
Lazima ionekane.
Haya. Haya, ongee.
Lazima ionekane.
Haya.
Simama, simama straight.
Okay, asante. Asante.
Haya, ongea.
Okay, asanteni sana. Kwa majina naitwa Inaina ama Riggy G Strongman. Niko na my friend hapa naitwa Hudson ama Uhuru Strong. Ya kwanza nimesikia jamaa amesema hapa sijui Kibaki alijengea Wakikuyu Thika Road. Thika Road inapitwa na kila Mkenya. Thika Road iko na Wakamba, iko pia na Wakisii, iko na Wakikuyu and others.
Wajaluo.
Next thing, mimi nataka mniambie Raila anasimamaga Canaan. Kwa mapu ya Kenya ni wapi mmeshaiona kuna mahali jina Canaan? That's why hajai shida. Ile kitu imenileta hapa ni maneno ya Riggy G. Na ukiona Wakikuyu wametafuta Jacaranda, jua round hii Kasongo ni gapi?
Ni tano.
Tano.
Hapo.
Na hiyo nayo hatuogopi.
Hapo.
Mimi niwaulizeni jameni wa Kenya, tangu 2022 between Riggy G na Ruto, nani anaeneza hii kitu ya ukabila hii Kenya?
Acha watafute.
Ni Ruto.
Ruto aende Nairobi, mimi nataka tumalize ukabila. Aende Kotulo, mimi nataka tumalize ukabila. Aende Mogadishu, mimi nataka tumalize ukabila. Riggy G sasa isikia akisema maneno ya ukabila hii Kenya, nani ako na ukabila? Nani ako na ukabila hii Kenya? Mbona huyu jamaa anatupima? Sisi hawezi tupima. Na hii raodi ataamini sisi wa Kikuyu ndio tunakuwaga na hii kura hii Kenya.
Hapo mimi sikia.
Ataamini. Second thing,
Ongea.
sisi ndio tunakuwaga na kura. Second thing, sisi hatuna ubaya na Wakalenjin. Roho ya Riggy G mahali iko, pia ya Wakalenjin najua ndipo iko. Ukweli ama uongo?
Kweli.
Nimwambie hivi, huyo jamaa anaitwa Sudi, aache kutupima. Aambie huyo jamaa wake zake ni gapi?
Tano.
Zake ni gapi?
Tano.
Na ni tano, ile tano.
Ile.
Huyu jamaa tumempatia miaka 10 ya Ruto ya Uhuru, Tukampatia miaka 10 ya
Yake binafsi.
miaka 10 ya Uhuru na miaka 5 yake.
Hiyo ni 15.
Hiyo ni 15. Tumelipa deni wa Kigoma hatujalipa?
Umelipa.
Tumelipa ama hatujalipa?
Tumelipa.
Mbona huyu jamaa anatutishia hapa? Analiga na Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah wako na damu ya Mkikuyu. Hana damu yake.
Wewe ni msaliti.
Na Kimani ni wetu na ni mzaliwa.
Msaliti.
Usirike na MP wetu. Akina Gathoni wa Muchomba. Ah, not Gathoni. Akina Wamuratha. Akina Kimani yule wa Ngunjiri. Hao watu wote ni wetu. Huyu jamaa abiwe 2027 itapo karibia itaka karibia uchaguzi, watakuwa saidi yetu juu ni Wakikuyu na tunawapenda. Second thing, tukifika 2027 walisema Msando alikuwa na ile kakitu ilikuwa inahesabu kura. Leo hii aambiwa ni mimi niko nayo na iko hapa hapo hapo, ndio hii. Waniendea mapema, niendea mapema na hatuogopi. Hiyo nayo ni kitu tunamwamini, hatumuogopi hata saa hii. Na niwaambie Wajaluo, msiitikie kubebwa na huyu jamaa, huyu jamaa vibaya.
Hiyo ni kura moja ishaondoka.
Pia nyinyi tunajua pia tuko na kadeni yenu ya 2013 203 203. Tunataka hapa 2027 muitikie kusimama na Mkikuyu. Mwambie Raila asidanganywe na huyu jamaa, asimdanganye hata huyu jamaa hawezi kusaidia. Na Waluhya pia mwambie Musalia, Musalia ni kiongozi na Musalia ni mtu sisi kwanza wa Kikuyu, Uhuru alitaka Musalia ongoze.
So Gachagua adanganye Raila, sio Ruto.
Nyinyi si wale Waluhya ni waulizeni jameni. Huyu jamaa mnaona kama anaweza sikilia Musalia? Musalia anatumika na Waluhya tunajua si watu wa kushinda mtu hapa nyuma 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 kila saa. Hiyo ndio yangu na nimefurahia sana.
Kabla wajaenda,
Asante sana, asante sana. Tutulie kidogo. Mi niko hapa tu kuongea tu kwa dakika tu moja. Naitwa Maina. Nataka kujibu, kuna my friend here aliongea kuhusu Uhuru. Uhuru saa hii ukienda kwa Wakikuyu saa hii hata anapendwa ile design nyingine. Hata kama kuna time walikuwa wamekaa kama wataongeleshana vibaya na Gachagua, saa hii wako pamoja.
Sasa wako pamoja.
So kwa hivyo Uhuru saa hii ni kingpin wa nyumbani.
Agwambo anapendwa, hata Agwambo anapendwa.
Akiongea hakuna mtu mwingine ataongea,
Hata Uhuru akiongea, Gachagua ameongea.
hakuna mtu mwingine ataongea. Na kwa sababu ya muda mimi sitaongea sana.
Kura ni milioni 8.
Msiende boss na wajibu tafadhali.
Milioni 8.
Sasa jibu hakuna.
Mwalimu. Mwalimu.
Kesho kesho.
Ah, mwalimu.
Tulia.
Ni mwalimu. Sasa ninyi Angalia, songesha watu nyuma, wafunge na mimi sijaongea.
Wanasimama hapa kando, hakuna funga media.
Afunge ache na sijaongea. Mwalimu hajaongea bwana.
Eh?
Mwalimu hajaongea. Wacha mwalimu aongee.
Nani songa nyuma.
Nyuma kwanza.
Nani songeni nyuma.
Songa nyuma boss.
Sio.